Katika maagizo yake, naibu waziri huyo pia ameitaka Manispaa ya Lindi kutenga bajeti ya ununuzi wa gari la maji taka kwa kuwa kwa sasa wanatumia gharama kubwa.
Kuanzia leo wasionekane mtu yote anaingia mule, kwa sababu ni eneo hatarishi na watu wanaingia bila kuwepo na protection yoyote. Maana yake wanaweza kudhalisha ama wakapata magonjwa mengine ambayo hayakustahili. Lakini jambo la pili, hata hiyo biashara ambayo inafanyika ni lazima sisi watu wa halmashauri tujue hawa ambao wanakusanya hizi chupa wanapeleka wapi, na huko wanakopeleka wana mikataba. Lakini jambo la pili, kwenye eneo hilo hilo, kabla ya hizo taka zote kwenda pale, ni lazima tutenganishe pale tunapozichukua taka, kama ni dampo la sokoni, kama ni dampo la wapi, lazima tutenganishe hizo taka, taka ngumu na hizi taka ambazo wao wanazichukua kwa ajili ya biashara kama hizi chupa za plastiki.
Aidha, pia naibu waziri huyo amepiga marufuku wafanyabiashara wa maduka ya madawa wanaotumia leseni zao tofauti na utaratibu.
Duka ya dawa pharmacy na maduka mengine ya kawaida, kwa taarifa ambayo nimeipata ya haraka na vitu vingine tunavifahamu, wanafanya kazi kinyume na utaratibu. Wengine wanachoma sindano, wanaosha vidonda. Sasa ule uchafu wote wanachukua, wanakusanya, wanaweka kwenye dustbin, wakitoa pale wanapeleka kwenye dampo. Mheshimiwa DC yupo, mkurugenzi yupo, wapitie, na yoyote akikutwa anafanya kazi kinyume na utaratibu aliyokuwa amepewa wa kufungua hilo duka la madawa, maana yake ufungwe mara moja.
Ziara ya naibu waziri Sima ametembelea hospitali ya rufaa ya Lindi, mradi wa maji Ng'apa na kuongea na watumishi wa manispaa ya Lindi. Kutoka Lindi, mimi ni John Kasembe wa Azam News.